Spika wa Bunge Job Ndugai jioni ya Novemba 16 alilazimika kusitisha shughuli za bunge kwa muda wa saa moja ili kuipa nafasi kamati ya miundombinu kujadiliana na Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kuhusiana na jina la taasisi mpya itakayoundwa kusimamia shughuli za bandari. Spika Ndugai alilazimika kusitisha shughuli hizo baada ya kutokea kutoelewana baina ya kamati na wizara. Wakati kamati ilipendekeza jina la taasisi hiyo iakisi madhumuni yake, Waziri Profesa Makame Mbarawa aliyewasilisha muswada huo alisisitiza kuwa iwapo kutakuwa na mahojiano, jina hilo linaweza kubadilishwa siku za usoni.
Mheshimiwa Spika, kuna jina. Kwa nini jina la mswada libadilike ili kuwa na neno Maritime Authority? Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema, serikali yetu ni sikivu na tumelisikia, lakini mimi kwa kuanzia, kwa sababu shirika hili litafanya kazi mbili. Kazi ya kwanza itakuwa ni wakala kwa maeneo maalum na kazi ya pili kwa udhibiti. Naomba na kuomba sana bunge lako tukufu na waheshimiwa wabunge, kwanza twende hivi, kama itaonekana huko mbele iko haja. Sheria sio msaafu, Mheshimiwa Spika, sio Biblia, tunaweza tukabadilisha wakati wowote, lakini bado naomba waheshimiwa wabunge twende katika mtazamo huu.
Hata hivyo, Spika Job Ndugai hakukubaliana na hoja hiyo na kumtaka mwenyekiti wa kamati Profesa Norman Sigalla kutoa maelezo.
Ndio Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja ya msingi ya kamati kwenye jina ni kwamba duniani kote jina lazima liakisi kazi. The name must connote the functions. Ndio maana kamati iliporuhusu mswada au kuandikia wewe Mheshimiwa Spika, ni kwa sababu serikali kwenye kikao chetu walisema wataenda kuliangalia. Nimesikitika Mheshimiwa Waziri alipokuwa na table hapa ameweka sentensi in a passive way, yani kama vile in a light way, badala ya kusema kwamba tumechukua jina tutaenda kushughulikia kwa kadri tutakavyoona nafaa, yeye amesema kwamba huko mbeleni huko the issue iko very clear Mheshimiwa Spika, the name must connote the functions.
Hayo ndio maoni ya kamati. Sasa na sisi wote tupo sasa kama kamati kubwa zaidi. Mnasemaje Mheshimiwa Waziri?
Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa ninaheshimu sana kamati yangu, na kamati yangu ni kamati muhimu sana kwa kazi zangu za kila siku, na tumefanya kazi kwa karibu sana, na natamani kwamba nategemea tutaendelea kufanya kazi kwa karibu. Kwa hilo walileta hizo concern zao na sisi tumezipokea, na kama nilivyosema pale kwamba hili jambo wamelizungumza muda mrefu, na sisi serikali sikivu tumelichukua, na nilisema tutalifanyia kazi. Mheshimiwa Spika, nilisema kwamba kama nilivyosema, sheria sio msaafu, tutaweza, sio lazima tutaiangalia, na kama ikiwezekana tutaibadilisha.
Baada ya maelezo hayo, Ndugai alishangaa kwa nini serikali inang'ang'ania jambo hilo ambalo liko wazi na kumtaka mwanasheria mkuu wa serikali kutoa ufafanuzi.
Mheshimiwa Waziri, majibu hayo kwa hatua hii sijui niseme kwa hatua hii ndio tunatunga sasa sheria hapa.
Mheshimiwa Spika, tunatunga sheria.
Kwa hiyo majibu hayo kama yaliwezekana kote huko, sio hapa sasa. Hapa tunatoka tumeelewana, kushoto au kulia au kati. Yaani ndio kazi tunafanya hapa. Sasa sidhani kama mko tayari serikali wote nyinyi kuondoka na mswada wenu katika hatua hii kwa sababu tu ya jina ambayo yani by all, yani mbona liko wazi hili jambo? Jina lazima lireflect madhumuni. Sasa unless mtushauri, yani mbona jambo hili ni zuri kabisa. Tatizo letu ni jina tu, kwamba huyu ni Muislamu ana jina la Kikristo, kwamba huyu ni Mkristo ana jina la Kiislamu. Tunataka akae sawa sawa tu. Nafikiri kamati wamejitahidi sana na mnawa disappoint kweli kamati, na sijui sababu yenu hasa ya msingi ni nini. Ndio maana tukasema kama mna legal reason labda, kama hakuna hicho mnge consider shida nini? Yani mtufanye wote tuelewe kama wabunge what is the problem.
Mwanasheria mkuu wa serikali.
Mheshimiwa Spika, tunakushukuru sana. Ukifikiria unaona hiyo hoja wanayoisema waheshimiwa wabunge, na sisi kama alivyosema mwenyekiti wa kamati jana tulipokutana pale tulipoachana, tulisema ngoja twende tuiangalie, kwa sababu hizi sheria zina skimu yake ya uandishi. Kwa sababu katika hatua hiyo ukisema una adopt jina linaloitwa authority, itabidi uende ubadilishe mfumo mzima wa sheria hii yote ilivyo. Hilo la kwanza. Hilo la kwanza mheshimiwa, kwa sababu unaona huu ni mfumo tofauti kabisa. Lakini hili haliwezi kuchukua, sisi tunavyoona, sio kwamba haliwezi, tunashauri kwamba kwa nini hatukutumia neno authority. Authority mara nyingi inafanya kazi za regulation tu peke yake, lakini hapa waheshimiwa wabunge mmeridhia kwamba ifanye regulation, lakini katika maeneo mahususi tufanye pia shughuli ya wakala. Kwa ndio tukashauri kwamba kwa sababu hiyo tunaomba mtuachie, kwa sababu mtuachie tuende tulitafakari, lakini kwa vyote vile authority italeta shida.
Baada ya ufafanuzi huo ndipo Ndugai akatoa saa moja kwa pande hizo kukutana na kukubaliana.
Asante. Sasa kama spika na waomba serikali wahusika, nawapa muda wa saa moja waende tena kwenye kamati, warudi baada ya saa moja hapa ili tufanyie maamuzi mswada huu.
Pendekezo, Mheshimiwa Spika.
Katika hili tuko very serious and categorical. Kamati na serikali nendeni. Baada ya hapo mwenyekiti wa kamati uje utoe taarifa. Baada ya hapo na wahoji wa bunge kuhusu mswada huu. Naahirisha bunge kwa muda wa saa moja. Nasitisha baada ya saa moja.
Wasilete ubishi.
Lakini narudi kwanza pale. Mnisubiri kidogo, narudi pale kwanza.
Unasema subiri afanyeje?